Yaani nina furaha sana, afu kuzingatia niko na ubavu wangu pembeni naye ananifanya mimi nasikia raha sana yani. Yaani sina cha kuambia, ni ukisikia kuna mtu ana raha mwaka huu ujue mimi ndo na raha. I swear to God. Don't tell, yani mtu asikwambie. Yes, I am so happy by the way.
Unatumaanishia kwamba love zote ambazo umepitia kutoka kwa mshikaji ambaye leo tumemwona hapa ni kama mpya hivi umekutana nazo au?
Yes, yani kule kwingine nilikuwa kwenye chuo cha mafunzo. Hapa nimefuzu. Kwa hiyo nimemaliza.
Hii inatufundisha nini? Wewe ndio mwenye shughuli yako, afu design ni kama mgeni mwaliko, alafu yeye ndo anaonekana kama ni special, ameingia na bouncer na waandishi hivi kaje?
To be honest, kwenye moyo wangu ni special. Nataka niwaambie na wageni waalikwa kwamba yule shemeji yenu ndio special leo.
Ah, shughuli inamhusu sana eh?
Yes, 100%.
Okay. Umetimiza miaka mingapi kwa ambaye hajasoma wala hajaona?
To be honest, sipendi kuwa muongo, kurudisha miaka nyuma, vyeti vyangu vinaonyesha tangu nimezaliwa, shule niliyosoma. Nina miaka 33 sasa hivi. Yeah. Vyote vinawezekana sababu mimi kama mimi kwanza kama nilivyowaambia. Tuanze na surprise kwanza.
Ipo?
Eh.
Ziko ngapi?
Mimi ninavyojua iko moja.
Moja tu. Sawa, surprise uzuri wake sisi hutu surprise au vipi bwana? Lakini pia niko na mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye mtandao.
Pendwa raha, jamani, eti nene msituni zara ninge na matimbwili nkamroge abadan abadan penzi ni chake mizaituni kwa viringe na muziki linoge.
Aha. Okay, DJ Sweet Lady, kokote ulipo, asante sana. Naomba mic hii hapa nimpe ambaye ni kama kiongozi, sio kiongozi of course, ni mtu ambaye pia anaishi vizuri sana na wasanii, ni mkubwa, ni mwenyekiti wa Bongo Movie, amechukua fomu ya urais kutoka TAF.
Urais wa TAF. Huyu
Rais mtarajiwa Steve Nyerere wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Tusikie kidogo tu kuhusiana na hiki ambacho amekiona jioni hii ya leo. Karibu sana Steve.
Shilole amebadili gia angani, na mimi namshukuru Shilole, ameamua maamuzi ambayo yanampendeza yeye na familia yake na watu wake wa karibu. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa kwa mwanamke inahitaji utulivu. Mwanamke anahitaji kufurahishwa, sio kutukanishwa wala kupigwa.
Wewe.
Inapofikia kupigwa kabisa mwanamke inamaanisha ni mwisho. Sisi tuliosoma zamani tuna movies zinaitwa The End.
Leo imeielewa then
Ile inaitwa The End. Romi kaja na idea mpya ya mahaba tu, mahaba ni uwe. Kijana anajituma, anajua mama anahitaji furaha. Kijana amekuwa kama rais wa Korea hivi, anajua ana mabomu ya nuclear, ana vitamin O, ana special difference, ana kila kitu. Mimi nani nimkataze dada yangu asikwende? Dada tulia. Kama kijana anakufurahisha na anajituma, we unataka nini?
kwa kweli
Na wewe utulie kwa mwenzio, bado tushachoka. Unaachwa unaachika, unaachwa unaachika, tushachoka na sie ndugu zako.
harusi ya mwisho
Hii harusi mimi nakukanya ya mwisho mimi kuhudhuria. Ukitutambulisha tena, endelea na maisha yako. Mimi Nuhu Mziwanda ni kaka yangu, ni mdogo wangu wa damu. Lakini Nuhu hakuwa special. Special amekuwa kaka yangu hapa, na mimi namsupport Max TC. Mimi ni wale watu ambao kimbelembele, unajua tu kimbelembele, kiherehere.
ni kweli Kierere
Mimi sio Baba Levo, lakini mimi na maisha mazuri kidogo.
tunajua.
Maana kuna watu wengine unazungumza lakini ukimwangalia pa kulala, Mungu wangu.
Naamini Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Na Shilole ni special kwa Romi. Ukimwangalia Romi hivi, Romi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini anakonda huyu? Mbona bado mdogo? Nikajiuliza na stress za mahaba ni uwe. Sasa hivi najiuliza kwa nini ananenepa huyu? Nikajua anakula bure. Unajua Shilole anajua Mnyamwezi katoka Urambo kule kwenda Sikonge mpaka Igunga, karudi mpaka Nzega hapa, anajua kutunza, anampa matoborwa, anajua kutunza mke.
Mume.
Mume. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia ndugu yangu, tulia sasa. Na dada anahitaji specialist. Wewe ni dokta. Kazi ya dokta ni kumtibu nani? Mgonjwa. Mtibu dada akateseka sana, alikuwa anahitaji mtu sahihi. Na mimi nimefuatilia kwenye Instagram yako. Jana uliandika maneno muhimu sana. Unajua mimi ndo msanii wa kwanza nalala vizuri Tanzania. Sasa nakati nimelala pale, kitanda kinaniamsha, kinaniambia kuna shemeji yako kaandika. Mimi kitanda changu nimenunua milioni 14. Sasa kitanda kuna vitu muhimu, kitanda kinaniamsha, kinaniambia Steve, can you talk Mr. Romy? Ninaambia together.
Together.
Yes, together. Nikisema together ina click ile. Akaja Romy pale. Nikamwangalia ananiambia watu tulitoka mbali. Nilipomwangalia Shilole na hali yake ile ya zamani, nikajua huyu baba ni mvumilivu. Kwa sababu hali ya zamani ya Shishi, hata huo ametoka mbugani huwezi kumkubali. Huyu baba kumbe alianza long time ago. Alafu akaihadisia hii story vizuri. Mimi nakusifu sana brother. Kwenye industry ya filamu tunakukaribisha. Wewe ni shemeji yetu, wewe ni ndugu yetu, na kuna wajinga watasema sana kuhusu wewe. Hili nataka niliwekee mkazo. Kuna wajinga watasema hawakujui. Wewe una kazi yako, una ajira yako, una maisha yako. Hujaja kwa Shishi kwa ajili ya kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi. Basi kama kuna mtu anaongea, mbeze, mpuuzi na usibishane naye. Wewe unyanyui vyuma wala ubebi vyuma, wewe you be strong, teke teke. Baada ya kusema hayo, najua hapa tutakula na kunywa kwa usimamizi wa Ana. Hakuna vinywaji vitakavyopungua wala hakuna baadaye tutaanza kuambiwa kwamba jinunulieni, hakuna. Bali leo ni shughuli ya Shishi baby. Shishi ni mwanamke mhangaikaji, support huyu dada. Mpe mawazo mapya. Huyu dada ana akili sana. Ana watoto wazuri, lakini ana roho nzuri vile vile. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Asanteni wageni waalikwa. Asanteni mliozamia. Maana na nyinyi ni nafasi mojawapo ya Shilole. Hamjaalikwa lakini mmekuja. Na nyinyi mkiulizwa supu mnataka ya kongolo. Hapa hakuna supu ya kongolo, kuna ya mbuzi.
Haya, kwa walikwa.
Asanteni vyombo vyote vya habari Tanzania. Nyie mmekuwa mnatusapoti na mnamsapoti Shilole pamoja na Romi. Simwache huyu kijana. Pambanaji, mhangaikaji na still picha mzuri Tanzania. Shishi utabaki kuwa Shishi. Malkia wa nguvu Tanzania hii ni Shilole. Mwanamke mwenye kujitambua nchi hii ni Shilole. Na mwanamke mwenye usubutu nchi hii ni Shilole. Asante. Baada ya kusema hayo, thank you, thank you, thank you Shishi.
Yeah. Bwana, makofi mengi sana kwa Steve Nyerere kwa maneno mazito ambayo ameyadondosha tayari hili hapa. Lakini pia kama nilivyowaambia, baadaye kuna masurprise ya
Hivi Masha na bipolar. What's the meaning bipolar? Nisaidieni ya.
Taila fulani.
Ah, zinaingia na kutoka.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndio Masha.
Pia mimi sijajua kama ni maana yake ni hiyo. Mimi najua labda kitu cha
Ah, okay, hata hajui kumbe maana ya bipolar. Bipolar ni mtu ambaye akili zake zinaingia na kutoka, ndio maana bipolar. Nimekuwa nilivyosoma mimi. Sasa mdogo wangu mimi nitaka nikwambie ukweli kwamba sijui, siwezi kumlia sana Yamini, lakini miaka yote alokaa akanivumilia 11. Sasa hivi akaita bipolar yeye, sasa sio wewe.
Ndio.
Itakuwa shughuli nyingine.
Kwa hiyo kukaa hapa kwangu mimi nimeamua kukaa kwa sababu kuna washikaji na nini. Ile meza ndio meza yetu special ambayo amekaa bla zangu Steve Nyerere. Kwa hiyo ndio ninaenda pale, mambo mengine yote yatafanyikia pale.
Basi mimi ningeomba uinuke tuongozane wakati
Umeanza maneno yako.